Mashabiki wa Simba hawa wakiwa wanatoka hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, furaha ikiwa upande wao kutokana na matokeo ambayo wameyapata. Wamempiga mpinzani wao goli 2-1 dakika za jioni kabisa. Matokeo yanakwenda kubadilika kama unavyoona mashabiki wa Simba wao, furaha imechagua kuwa upande wao. Hawana shida na mtu kutokana na matokeo ambayo ameyapata. Kumbuka tu kwamba mechi iliyopita ametoka kupoteza mnyama, lakini haimaanishi kwamba yeye ni mbovu kiasi hicho, na leo kahakikisha kwamba anaweza kupata matokeo kwa hali yoyote. Dakika za jioni tunaona wana Simba wakiwa na furaha. Uwanja wa Benjamin Mkapa, wanasimba wakitoka na alama tatu dhidi ya mpinzani wao. Alama tatu wanazipata katika uwanja wa nyumbani dakika za jioni kabisa. Simba Sports Club wanakwenda kufunga goli la pili na kufanya scoreboard isome 2-1. Mnyama hana jambo dogo. Mnyama katika hatua hii anakuwa na makali kweli kweli, na tunaona hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa mashabiki wakiwa wanatoka na furaha, hawana shida yoyote kutokana na matokeo ambayo wameyapata. Hii ndo Simba bwana mnyama, hii ndo Simba ambayo watu wengi wanakuwa wanaitumaini kwamba wanapata matokeo katika nyumbani na ugenini.
Hadi leo alionekana ni Simba Road.
Kashinda nani? Hawezi kufanana na kashinda nani? Hawezi kufanana zingua. Bana ndugu yangu, wao walio mbaya.
Una hoja ya msingi mwanangu.
Sisi ndio
Mchezo wa wazi, sio wa chumbani. Kila mtu ameuona. Yanga tunacheza mpira ambao hapa karibuni michezo miwili, kiukweli mimi binafsi sijapendezewa. Na mimi katika watu ambao nilimkataa ujio huyu kocha ni pamoja na mimi Kefa Chengula. Nilisema hivi, ndugu zangu, tunamfukuza Gamondi kwa sababu gani? Kwa sababu Gamondi ni kocha ambaye ameprove kwenye ligi, ameprove kimataifa. Na msimu uliopita ilikuwa ni chupu chupu klabu yetu ingia nusu finali. Tunamfukuza kocha kwenye kipindi kizuri, tunamleta kocha kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo Ramovic simlaumu kwa sababu waliomleta ni viongozi. Na mimi binafsi naulaumu sana uongozi wa klabu ya Yanga kumfukuza Gamondi. Leo wamesema baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema wanaita si mashabiki wenye mvuto. Wanasema wao kocha Gamondi alikuwa anatoa anaruhusu wachezaji wanaenda kwenye mabaa. Wao mara kocha Gamondi wamemwona akiwa baa na Mo wakizungumza kuhujumu klabu ya Yanga. Ni ujinga, ni upumbavu, na mwana Yanga yote ambaye anamlaumu Gamondi anamlaumu kwenye engo nyingine. Lakini mimi naamini yule kocha alikuwa na nafasi na alikuwa na nafasi kubwa ya kutufikisha kwenye finali ya CAF Champions League. Lakini kwa sababu tunaye huyu kocha hatuwezi kumkatia tamaa. Nisimalize maneno kwa sababu michuano bado inaendelea na nafasi bado tunayo. Lakini mimi siamini, na mimi nasema hivi kwenye kinywa kipana, kama safari hii Yanga Africa Sports Club tukifika robo finali itakuwa ndo mafanikio yetu, kwa sababu sioni kama klabu yetu itafika finali. Na msimu uliopita nilisema hivi, klabu ya Yanga msimu huu naiona kabisa finali vile alipokuwepo nani Gamondi. Amekuja huyu kocha mpya ambaye ndo Ramovic. Nimerudisha nini? Nimerudisha silaha chini, nimeshusha silaha chini. Viongozi wa klabu ya Yanga walaumiwe. Mimi nasema ukweli utabaki kuwa ukweli. Viongozi wa klabu ya Yanga walaumiwe. Unamtoaje kocha ambaye ameprove kimataifa, amethibitisha kimataifa, amethibitisha kwenye ligi, tena tukiwa tunaendelea kimataifa, unamtoa kocha, unamleta kocha wa majaribio, kwa sababu yule kocha chochote. Umeelewa? Umemleta kocha kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo mimi moja kwa moja hizi lawama zangu nazipeleka kwa viongozi, lakini viongozi vile
haya. Yule Yanga sasa hivi anafanyika nguzo, shani leo ndugu yangu. Sasa sana mtu anaenda anakuambia bana kwamba bana mimi nakaa gesi, lakini anaolala na wanawake ni wengine. Ushanielewa? Wewe mtani kubali Simba kwamba sisi ndio tunaweza mashindano haya. Wewe umevamia, wewe umekurupuka ndugu yangu.
Haya mashindano gani ushawahi kufika hata robo finali mashindano haya?
Kwani Yanga kashinda dakika ngapi jana?
Wewe tumeingia finali sisi. Sisi tumeingia finali mashindano haya.
Mmeingia penali ngapi? Kwani sasa hivi umefanywa nini?
Wewe umeingia finali.
Wewe umefanywa nini?
Subiri kwanza.
Maji ameenda kufanya kwake.
Wewe kuna mtu anatoa rudi na kikombe.
Ushanielewa? Kule umefanywa vibaya.
Sisi tulifika finali.
Ushanielewa?
Wewe mimi nasema hivi, hakuna mtu anapewa kombe half time.
Wewe simlazimisha kwa kulamua.
Wewe vipi wewe?
Kashinda nani?
Kwanza leo imeniuma sana. Yaani leo imeniuma.
Unajua waandishi wa habari mda mwingine naona nini kama mna ubia na watu wa Yanga.
Lile goli lile bwana mimi leo sio kama nitakula.
Kwenye ukweli hamtaki.
Lile goli la uchawi uchawi tu.
Ushanielewa? Yanga jana kashinda dakika 94 mwandishi. Ushanielewa? Dakika 94 Yanga ndio Dube kafufuka.
Lile goli la mzimu.
Ushanielewa? Alikuwa ugenini. Kwani mpira unataka ushinde ugenini au unataka ushinde popote?
Waambie mwandishi wa habari.
Aliyoshinda nani?
Aliyoshinda Simba hasa anataka kumlazimisha mbwa kula mwana, kitu hakiwezekani. Sisi wana Simba tuna furaha, ushanielewa bana. Sio kama Dube aliyofufuka. Angalia mwamba leo, ushanielewa?
Wewe bwana wewe, kwani Kibu hajafufuka? Kibu ana mwaka mmoja na miezi miwili hajafunga, ndio amekuja kufunga leo.
Hajafufuka vipi? Ushanielewa?
Wewe vipi wewe?
Wewe umefanya nini jana?
Mwaka mmoja na miezi miwili Dube ndio amekuja kufunga nani?
Ushanielewa?
Kibu ndio amekuja kufunga leo goli.
Sasa hivi ndugu yangu waandishi, Yanga sasa hivi kama chocha site.
Mtoto anatambaa, anatembea, anasoma nazari, Kibu ndio anakuja kupata goli.
Kila atakayekutana naye anamfanya vibaya.
Na tunahakikishia Yanga tunarudi na kombe.
Kama chocha site sasa hivi Yanga.
Lakini unazungumziaje kwa ujio wa Elie Mpanzu katika mashindano haya? Anaweza kuongeza kitu?
Kwanza ndugu yangu, hiyo inaitwa kanzu ya sikukuu. Ushanielewa? Akija yule ndugu yangu, moto ule ule unabadilika kuni ndugu yangu mwandishi wa habari. Ushanielewa, tuna wana roho mbaya, wamekuja na roho mbaya na anarudi na huzuni.
Shukrani sana.
Bora yako ungeenda kununua mchele ndugu yangu. Nina furaha sana wateja wote watakaofika maskani na Tegeta Kibaoni kupita mataa utakuta kuna meza ya pweza, ushanielewa, kuuliza mwenye pweza. Ushanielewa bana, umeona wajenge imeandikwaje? Imeandikwaje mlongoni?
Mwenye pesa hiyo.
Mwenye pweza. Kwa hiyo wiki nzima hii pweza shilingi 10,000 atauza shilingi 5,000. Ushanielewa? Na watu ambao ukifika pale, nikifika mimi mwenyewe maskani kwangu, ofisini kwangu, wateja nitakaowakuta wote nitalipa mimi hela. Kwa sababu ya furaha Simba.
Mlikuwa mnadhahama kiasi gani baada ya kuiona sare ilikuwa inanukia leo hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ndio maana kaambiwa ni mpira mpaka uishe ndugu yangu. Huu ni mpira mpaka uishe, ndio maana mpira dakika 90. Ushanielewa bana? Ukiisha ndio unazungumza matokeo ya mpira kwamba bana Simba kafeli au hajafeli. Ushanielewa bana? Ndio maana kaambiwa ni mpira una matokeo matatu. Ushanielewa bana? Lakini hii haishi mpaka aishe. Kwa sababu unaona Waarabu kama Waarabu mpira alikuwa acheze dakika 90, ambao alikuwa anataka mpira ucheze dakika 70. Maana ndugu zake wameingia uwanjani, mara Menelo akadondoka pale, mara akadondoka pale. Ushanielewa? Simba Benjamin Mkapa akiwa katika Benjamin Mkapa ni mtu mbaya sana. Sio kama upande wa pili wametuzailisha. Ushanielewa? Amekuja hapa kule amegongwa na hapa amegongwa. Jana ile pale amepata mlemavu ndio kidogo mlemavu mwenzake ndio akafanyaje? Ndio akatoboa. Lakini kwa Simba hii Benjamin Mkapa hawa hapa wachinje kondoo. Ushana ndio ngoma imeanza, hii ngoma imeanza. Kwa sababu upande wa pili walijua ngoma imefanyaje? Imeisha. Lakini haishi mpaka ishe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyopata. Waarabu waendelee kulala. Unajua mechi zetu zilikuwa zinachezwa na watu wengi sana, tucheze na Waarabu tu. Tulikuwa tunacheza na watu wengi nchi ya Tanzania. Ushanielewa? Kwani hujui ndugu yangu? Ni Yanga. Ushanielewa bana? Yanga akitaka fly, sisi tunalipa fly shabiki. Unaponunua jezi Yanga anafanya vibaya, wewe unafurahi mshabiki wa Simba. Unapokaa kwenye kahawa, unapomponda Yanga, sisi ndio malipo kwetu. Sisi hatulipo kwamba bana kama acheza kwamba tunalipo hela. Sisi ni furaha. Ukienda kijiweni kwetu anatusogoa sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, washabiki wa Yanga waangalie sisi tunavyocheza, tunacheza kikubwa.
Wewe ndio ulitoka ukiwa wa kwanza kabla ya mpira kumalizika.
Sio kutoka kabla mpira kumalizika. Hapo nataka mna furaha sana wateja wote watakaofika maskani na Tegeta Kibaoni kupita mataa utakuta kuna meza ya pweza, ushanielewa, kuuliza mwenye pweza. Mna furaha sana wateja wote watakaofika maskani na Tegeta Kibaoni kupita mataa utakuta kuna meza ya pweza, ushanielewa, kuuliza mwenye pweza. Mna furaha sana wateja wote watakaofika maskani na Tegeta Kibaoni kupita mataa utakuta kuna meza ya pweza, ushanielewa, kuuliza mwenye pweza. Mna furaha sana wateja wote watakaofika maskani na Tegeta Kibaoni kupita mataa utakuta kuna meza ya pweza, ushanielewa, kuuliza mwenye pweza.